Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba.
Hujambo, tunaendelea na somo letu huku tukiwa tunamuona Mungu wetu akiwa Mungu anayesikia kilio cha watoto wake. Ni Mungu asikiaye. Hebu nikuulize swali. Je, wewe hulia? Kabla unijibu swali hilo, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 kifungu cha 8 hadi cha 21. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Mtoto anapozaliwa na analia, watu huwa wanashangilia na hata kina mama wanapiga duru kwa furaha. Na mtoto anapozaliwa na asilie, watu huwa wanajawa na huzuni na wanadhani ya kwamba mtoto aweza kuwa na shida. Mtoto anapolia, kilio chake kinatuvuta na tunamsikiliza kwa makini. Sisi tukiwa wanadamu tunavutwa na kilio cha watoto wetu. Na Mungu je? Mungu ni baba yetu sisi ambao tumeokoka, nasi ni watoto wake. Tunapolia anakisikia kilio chetu. Hebu tusome kifungu cha 17 na cha 19, tusome tena. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kijana Ishmaeli alipolia, Mungu alisikia kilio chake na akamsaidia. Nitasema tena, niseme ya kwamba Ishmaeli alipolia alifanya jambo la maana sana. Alipolia alionekana akiwa Ishmaeli. Jina Ishmaeli maana yake ni Mungu husikia. Hebu tusome Mwanzo 16 kifungu cha 11. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Huyu kijana hakupewa jina na mwanadamu, alipewa jina lake na Bwana Mungu. Hata kabla ya kuzaliwa, Mungu alijua ya kwamba atampa jina na kumuita Ishmaeli. Na Ishmaeli maana yake ni Mungu husikia. Tunapolia, Mungu husikia. Mungu husikia kilio chetu. Ishmaeli alipokuwa jangwani na akawa anapitia katika dhiki, akawa anakiona kifo kimemkodolea macho, alilia na Mungu akasikia kilio chake. Na aliposikia kilio chake alimsaidia. Tumesoma na kusikia ya kwamba Isaka alikuwa mwana wa ahadi. Ni kweli Mungu angetimiza ahadi kupitia kwa uzao wa Isaka, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu anamchukia Ishmaeli. Mungu anampenda Ishmaeli. Na Masihi ambaye alizaliwa kutoka katika uzao wa Isaka alikuja ili kuuokoa ulimwengu, na alikuja ili kuwaokoa wana wa Ishmaeli pia. Mungu analo kusudi jema kumhusu Ishmaeli. Ishmaeli alimlilia Mungu na Mungu akakisikia kilio chake. Na wana wa Ishmaeli wanapomlilia Mungu, Mungu anasikia kilio chao. Hata wewe mtoto wa Mungu unapomlilia Mungu, Mungu anakisikia kilio chako. Waweza kuwa wewe ni mwanamume na unaamini ya kwamba wanaume hawastahili kulia. Unastahili kulia. Mlilie Bwana Mungu na Mungu atakisikia kilio chako. Kunao watu ambao tunawaona katika Biblia ambao walilia na Mungu akasikia kilio chao. Hebu tusome Zaburi 18 kifungu cha 6 na tuendelee tusome kifungu cha 16 hadi cha 18. Na hapa tunamuona Daudi akimlilia Bwana. Katika shida yangu nilimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Alipeleka kutoka juu akanishika na kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Huyu ni Mfalme Daudi, na tunajua ya kwamba Mfalme Daudi alikuwa shujaa, alikuwa mtu mwenye ujasiri, lakini tunaona alimlilia Mungu, na alipolia Mungu alisikia kilio chake na akamsaidia. Kunaye mwingine ambaye alilia, na huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tusome Yohana 11 kifungu cha 35. Yesu akalia machozi. Huu ni wakati ambapo Bwana Yesu alienda kumfufua Lazaro. Alilia machozi. Yesu alilia.
Hebu tuendelee tusome Mathayo 27 kifungu cha 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu alipokuwa msalabani alilia akamlilia Mungu Baba, na Mungu Baba alimsaidia. Hebu tusome Mathayo 14 kifungu cha 26. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Wanafunzi walilia, na walipolia Yesu alisikia kilio chao na akawasaidia. Hebu tusome Marko 10 kifungu cha 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Huyo ni Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu, na aliposikia ya kwamba Yesu anapita, alipaza sauti akalia. Na alipolia, Bwana Yesu alikisikia kilio chake, akaja akamsaidia, akamponya na akaweza kuona. Tunapolia, Bwana Mungu anasikia kilio chetu na anatusaidia. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Mchungaji alikuwa safarini na alikuwa anasafiri kwa gari lake, akawa analiendesha. Na alipokuwa barabarani alitazama na akaona gari kubwa limeingia leni yake. Akaona magari yaweza kugongana wakati wowote na wawe katika ajali baya sana. Mchungaji hakuwa na wakati wa kuomba kama vile tunavyoomba. Kile ambacho alifanya ni kupaza sauti na kumuita Yesu. Akapaza sauti akasema, Yesu! Kukawa na nguvu ya ajabu ikalisukuma hilo gari kubwa, ikaliondoa katika leni yake. Muujiza ukatendeka na ajali haikutokea. Mchungaji akamlilia Bwana, naye Bwana akakisikia kilio chake na akamsaidia. Sijui unayoyapitia wakati huu, sijui. Lakini jambo moja ninalolijua ni kwamba wewe mtoto wa Mungu, unapomlilia Mungu, Mungu atakisikia kilio chako na atakusaidia. Mungu huwa ameyatega masikio yake ili kukisikia kilio cha mtoto wake. Ishmaeli alipolia akiwa jangwani, akiwa anapitia katika dhiki, akiwa yukaribu kufa, Bwana Mungu alikisikia kilio chake na akamsaidia. Na kama alivyoahidi ya kwamba atamfanya taifa kubwa, ametimiza ahadi. Mungu wetu anasikia kilio cha watoto wake. Wakati mwingine unajipata ukiwa katika mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kukusaidia. Unapojipata ukiwa mahali hapo, mulilie Bwana. Yeye ni Mungu asikiaye kilio cha watoto wake. Muite na atakuitika na kukusaidia. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.